Kukaa, kutulia, kujifunza na kupokea maelekezo na mafundisho. Jamani, Bwana asifiwe sana kanisa. Mnanielewa? Hilo ni jambo la ngapi? Jambo la tatu. Jambo la tatu. Jambo la tatu, jifunze kujifunza vitu vipya kila itwapo leo. Kwa sababu watoto wadogo hujifunza mambo mapya kila itwapo leo. Usiwe rigid muda wote ya kwamba ukijua hivi ni kwa Mungu kuna utofauti. Kwa Mungu mahitaji ya Daudi ni tofauti na mahitaji ya mchungaji Dika. Mahitaji ya mwalimu hapa ni tofauti na mahitaji ya Krista ni tofauti kabisa. Lazima ujifunze ufanyeje kujifunza vitu. Hapa ndio naongelea kwa watu wajuaji. Hataki kubadilika. Alipofundishwa Pentekoste ya mwaka 1982 anataka Pentekoste zile zile. Hapana. Haleluya. Aliyejifunza kwa habari ya wachungaji wa zamani. Kuna mtu mmoja nikaenda mahala fulani kwake. Alikuwa ananipigia simu akaniambia, mchungaji njoo nyumbani. Nilipofika pale akasema, yaani mchungaji, nilikuwa nadhani nakutana na mzee. Mimi najua wachungaji wote ni wa Nikasema, nani kakwambia? Anajua wachungaji wote ni wazee. Nikasema. Kwa alikuja kuniambia baada ya kumwombea akapona. Mara ya kwanza wakati tunaenda pale, mchungaji ametuma kijana wake ni kumbe ni mimi. Kwa hiyo nilipofika pale nakaa, ananiambia, yaani mimi sikuamini amini. Kwa wakati tunaomba pale tumeweza kupa, akafunguliwa. Sasa, mchungaji, ngoja nikwambie tu kweli, tena nikaondoka na dhambi. Yaani mimi nilipokuja nikadhani ni kijana wake ametuma. Yaani Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nimeamini ya kwamba Mungu pia anatumia. Kwa kuna watu wana notion ya kwamba mchungaji lazima, hapana. Yaani mchungaji anaweza akawa yoyote yule. Usikae na rigid yako, jifunze kila siku knowledge mpya. Ndio hatua ya mtoto mdogo. Anaelekezeka. Unaweza ukashangaa umekaa, Mungu anakuambia, mtumishi wa Mungu, kuanzia sasa hivi sadaka yako itakuwa shilingi 50,000. Usikatae. Imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? Wapi? Ndio Roho Mtakatifu ameshuka kuambia. Anakuambia sasa hivi mtaanza kuabudu Alhamisi, kutaneni Alhamisi saa 8 usiku, anasema ni wachawi. Ni maarifa mapya Roho Mtakatifu anaachilia. Ngoja nikwambie hivi, ili uone Mungu anakusaidia kuwa flexible kama mtoto mdogo. Jamani, nani hapa walikuja Ijumaa na watoto kwenye mkesha? Si mtoto uko flexible. Yeye anakuja wakati wote tu, anafika, analala, atalala popote. Haulizi ya kwamba muona kitanda hakuna, atalala hata kwa chini. Ila wewe ukitaka kwenda mahala fulani lazima ujue kulala, lazima ulale kitandani. Nani kwambia unalala kitandani? Bwana asifiwe sana. Sababu mtu mzima. Haya nawaambia uelewe, ujifunze kuchukua maarifa mapya kila itwapo leo. Hii ukipoteza, sahau kumuona Mungu. Kwa sababu kila itwapo leo ni habari mpya, ni maneno mapya, ni kitu kipya. Sahau. Kila mmoja na mafuno yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi mnanielewa? Wangapi wanatamani kuwa kama watoto wadogo? Wangapi wanatamani kuwa watu wa kukaa utu uzima? Wangapi wanatamani kuwa watu wazima? Tunatamani kuwa watoto wadogo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Lakini jambo la tatu, jifunze kukopi mazingira haraka. Unajua maana ya kukopi? Kwa sababu mtoto mdogo anakopi haraka, hana maswali. Kama ni Mungu amesema, yeye anaenda anafanya, hana maswali. Sasa watu wanafikiri kufungua huduma au kufungua biashara ambayo Mungu amekwambia, sisi nyumbani kwetu tunauzaga maharage tu, mimi nauza maharage tu. Na wakati Roho Mtakatifu anasema uza karanga bwana.
Kwa maana yake ili uone Mungu kwenye maisha yako lazima uwe na tabia ya kukopi haraka. Mtoto mdogo ana tabia ya kukopi haraka. Jamani bwana sasa. Kwa mfano Gima hapa kuna wakati alikuwa anaielezea kule.